Na mambo vipi mtazamaji wa Jimbo TV? Najua wewe ndiye mtu ambaye namba moja unanisupport kila siku na ni mtu ambaye nakupa heshima na kukukubali zaidi. Kitu ambacho nataka ukifanye, usisahau kusubscribe na kucomment, kulike na kushare kadri uwezavyo katika channel yetu ya Jimbo TV. Na mimi naitwa Papa Chimdro Mabae, leo niko katika Nijuze Nikujuze ya Jimbo TV. Ebana, leo katika Nijuze Nikujuze nina issue ambayo najua kidogo inaweza ikakushangaza, lakini ndivyo dunia ilivyo. Mshikaji ambaye alishawahi kuwa rais, alafu mwisho wa siku jamaa akaanguka na kuwa ombaomba mtaani. Ni kitu ambacho kinaweza kuwa kigumu, lakini ndio hivyo, kimetokea na kipo. Haya ndiyo mambo ya dunia na dunia ndio iko hivi. Mshikaji anajulikana kwa jina la Valentine Strasser. Huyu mshikaji ambaye anatokea pande za Sierra Leone, ambako jamaa aliweza kuingia madarakani baada ya kumpindua Joseph Saidu ambaye alikuwa rais kwa wakati huo. Tukio hilo lilitokea mwaka 1992. Mshikaji baada ya kuchukua madaraka na kuwa rais wa nchi hiyo alianza kula bata kiasi kwamba mpaka akawa amesahau majukumu yake ya kila siku. Akapoteza kuungwa mkono na wananchi, hatimaye akajipata anajitengenezea maadui. Pia naye akapinduliwa. Baada ya kupinduliwa, mshikaji akakimbilia Uingereza. Alipofika Uingereza, jamaa akajiunga na chuo akiwa anakwenda kusomea sheria. Baada ya jamaa kujiunga na chuo kusomea sheria, alikuwa anasema anataka kuja kutetea Waafrika. Ukiangalia kweli inawezekana, kwa sababu ulishinda kufanya mazuri katika nchi yako, alafu uje useme tena unataka kutetea Afrika. Baadaye maisha ya chuo pia Uingereza yakamshinda, akakimbilia Gambia. Alipofika Gambia nako mambo yakawa magumu. Jamaa alijaribu kufungua chuo cha kufundisha kompyuta, lakini hatimaye ilimshinda, akarudi kwao. Hivi tunavyozungumza, mshikaji ana umri kama miaka 49 hivi, na jamaa yuko kwao, anaishi katika nyumba ya mama yake, tena banda la uani, na maanisha nyumba ndogo ya nyuma kabisa ya nyumba yao. Mshikaji siku hizi amekuwa akinywa pombe za kienyeji pamoja na kuwa ombaomba tu, akikutana na washikaji anapiga mizinga, si unajua. Na hayo ndio machache katika Nijuze Nikujuze ambao tuko nayo, lakini siku zote huwa siwezi kukuacha bila kukupatia kitu ambacho kitakuwa kinakuongezea ama kinakushangaza ama kinakufurahisha zaidi. BMW wametengeneza pikipiki ambayo inaweza kutembea yenyewe bila dereva. Najua inaweza kuwa inakushangaza zaidi, lakini hiyo ndo dunia yetu. Yes, na hapa ilikuwa Nijuze Nikujuze ya Jimbo TV, na mimi ni Papa Chimdro Mabae. Tukutane tena next week.